Kwa majina naitwa Kendrick Pascal Kidaboma, ni msanii, ni gitaristi, pia ni mwandishi wa nyimbo. Ni majina ya kuzaliwa, jina la kazi natumia Kidaboma. Kabla sijaingia kwenye mziki, niligundua na kipaji cha mziki kwanza. Maana kama una kipaji ukiimba lazima uwe tofauti na watu wengine. Mtu ambaye hana kipaji cha mziki akiimba watu hawatakuwa serious na yeye. Kwa hiyo ila mimi nilikuwa nikiimba naona mtu ile anafurahi. Sometimes anakuambia mwanangu kuna nyimbo fulani imetoka, ikalili ili tuje uniimbie. Kwa hiyo nikajua ya mziki pia kuna na kitu kwenye mziki pia. Nimetoka katika familia ambayo ina mziki ndani yake. Dada yangu mimi ni mwimbaji, anaimba. Mama yangu mwimba kwaya, anaimba. Babangu pia alikuwa gitarist, ila kwa sasa hivi hatunaye tena. Kwa hiyo ni familia ambayo mziki upo. Yes. Baada ya kumaliza form 4 nilifanya mishe nyingi hapo. Nilikuwa napamba kwenye maukumbi ya harusi. Mambo mengi nimefanya, ila baadaye nikajitafuta, nikajiona kwenye mziki ndio nafasi yangu zaidi ambayo nahisi nimekaa na imenifiti. Harakati za mziki zimeanza serious baada ya kumaliza form 4, ilikuwa 2014 ndio nilimaliza form 4 shule moja inaitwa Kangaa iko Mwanza. Ndio hapo nilianza mziki, nikawa naimba tu ile mtaani, najichanganya na vijana wenzangu. Baada ya hapo nikasema ngoja niende Dar. Dar nikajaribu bahati yangu, ndo nikaja Dar 2016 ndo nilikuja Dar kwa ajili ya mziki. Ya, nikafikia Mbagala pale. Mambo yalikuwa mengi, maisha nini. Kwa hiyo 2016 hiyo nimekaa, 2017 mwishoni hivi ndo nikarudi Mwanza. Kurudi Mwanza nikasikia kuna mashindano ya BSS. Nikashiriki yale mashindano kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nilishiriki 2015. Sikufanikiwa kufika sehemu yoyote, niliambiwa tu asante kwa kushiriki. 2016 hiyo nimerudi nikashiriki, ilikuwa BSS msimu wa 9 kama sikosei. Nikashiriki, baada ya kushiriki nikapita, nikaja Dar. Nikafika mpaka kwenye 10 bora 2018 hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi mtaani, nikaendeleza harakati, nikapata kazi kwenye bendi moja inaitwa Da Sound. Ya, kwa baada ya hapo maisha yakaendelea. 2019 tena nikashiriki kupitia online audition. Nimeshiriki online nikaingia mpaka kambini, ila baadaye nilitoka kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Yes.
Tuishie hapo kidogo. Unahisi kwa nini uliingia BSS? Na pengine ukaingia kwa sababu kwa historia yako unavyoeleza ni misimu mitatu ambayo umeshiriki BSS, si ndio? Msimu wa kwanza ukaambiwa asante kwa kushiriki, msimu wa pili ukatangaza kuondoka, si ndio?
Yes. Msimu mwingine nikapita.
Msimu wa tatu ukashiriki, ulifika kwa
Niliingia mpaka kambini kabisa.
ambayo.
Baada ya kuingia kambini, kwanza kuna makubaliano ambayo tu niliwaambia. Madam Rita alikuja nikamwambia, bwana mimi sasa hivi nipo kwenye bendi na bendi yangu ina kazi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kama itawezekana siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili niwe naenda nafanya kazi, maana kwenye bendi yani nimeshika program kumaanisha nyimbo. Kwa hiyo nisipoenda nakuwa nimeangusha watu wengi kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta yani kwenye bendi mtu mmoja akizingua bendi nzima yote, kama vile timu ya mpira. Unaona? Kwa hiyo nikawaambia mimi naomba siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili niwe naenda kufanya kazi, maana vipindi vya BSS vinarekodiwa Alhamisi. Kwa uwezekano wa kufanya kazi ulikuwepo mkubwa sana. Kwa baada ya kuongea naye siku nimeingia kambini akasema sawa, ila aone kama washiriki wenzio wataona kama vile tukaeni kama tunakupendelea. Kaambia sawa, ila nifikirieni. Fresh. Baada ya wiki moja kupita, ile wiki ambayo tunaanza kazi, nikiwacheki kwenye simu hawapatikani, labda kutokana na ubize, si unajua. Nikaongea na matron. Kuongea na matron alinikatalia mimi kuna nili kutoka siku ya kazi. Au siku hiyo mzee wangu ananipigia simu, yani yule faza mwenye bendi. Ni producer wa zamani sana, anaitwa Henrico, sijui nasikia kama mnafahamu. Kanipigia simu, vipi? Nikamwambia mimi nakuja fresh. Kwa jamaa nimeongea pale na matron pale, kanigomea nisitoke. Ila baadaye nikatumia akili, nikafanikiwa kutoroka kambini.
Kwa nikaenda kazini, nikapiga kazi. Baadaye naona simu zinaingia. Vipi? Mbona umekimbia? Kutokea uvutani uvutani pale, mambo mengine haitakiwi kuyasema. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Okay.
Ndio nikatoka mimi. Baada ya kutoka ndio Bwana Hamisi ikabidi arudi kukava ile nafasi ambayo nilikuwepo.
Okay.
Hamisi kuingia kambini. Kuingia kambini.
Hakutimiza vigezo.
Yeah, kuingia kambini.
Okay. Kwa baada ya wewe kutoka
Yes. Baada ya mimi kutoka, washiriki walioingia kambini walikuwa washiriki kama 20. Kwa nilipotoka mimi wakabaki 19. Na idadi ambayo inahitajika watu kuingia kambini ilikuwa ni watu 20. Kwa hiyo ikabidi wamtafute mtu ambaye atakuja ku replace ile sehemu ambayo iko wazi.
tokea mwanzo. Okay.
Yes.
Unahisi ni
Unajua mashindano yani na mambo mengi. Kwa siwezi kusema kwamba nafasi yangu kwamba nilikuwa naijua. Mashindano na mambo mengi. Inawezekana mtu aliyoshinda kiuwezo wa kustahili, sema Watanzania walimpenda wakampigia kura kutokana labda na jinsi alivyojiweka. Unaona kama Hamisi, watu wengi walimpenda kutokana na jinsi alivyojiweka. Ila kusema kwamba uwezo, Hamisi ana uwezo wa kawaida. Anaimba kwa nafasi yake. Kwa hiyo kusema kwamba eti nilikuwa najiona katika nafasi fulani ni hapana. Ya, ila ningefika mbali kutokana pia na uwezo wangu wa kuimba. Ningefika mbali. Kusema kwamba kushinda hapo ndio hatujui. Ya, BSS inaangaliwa na watu wengi sana. Naona kwa hiyo ukifika pale BSS kidogo inakuwa rahisi Watanzania kukuona. Sio wote, sema baadhi watakuwa kwa itakurahisishia baadhi ya vitu vyako vitatimia. Mimi kama nilikuwa sina kazi ila nimeingia BSS nimetoka, bendi nyingi zimenicheki Zanzibar. Vipi? Una kazi? Sina. Njoo tufanye kazi. Kwa hiyo kidogo yani hata usiposhinda, yani BSS sio kushinda, kuonekana. Yani wewe ukishaonekana tu unaimba, kuna watu wengi watakutafuta. Yani kwa hiyo imenisaidia mimi kwa watu wengi kunitafuta na pia nikapata kazi. Yani kama nisingeshiriki inawezekana bado ningekuwa ni mtu ambaye nahangaika, sina kazi. Ila baada ya niko mtaani Mbagala.
Bado uko Okay, sawa.
Kwa baada ya kushiriki nimetoka tu ile wiki ya kwanza ile, nikaona tu namba ngeni. Maana IG nimeweka namba yangu. Kwa hiyo nikaanza kuona namba. Kwa vipi mimi mtu fulani bwana, nimekuona bwana BSS unaimba uko vizuri. Vipi tufanye kazi na bendi yangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa ukajitangaza.
Ya, kwa yani BSS imenisaidia mimi kuonekana kwa watu, nikapata kazi kupitia BSS. Kwa hiyo BSS sio kushinda.
Okay.
Yes.
Kwa maana hiyo una
Nilienda BSS kwa vitu vingi, mambo mengi kwa ajili ya kushinda. Ila kushinda pia haikuwezekana. Ila lengo lilikuwa ni kushinda. Ya, yani hakuna mtu ambaye anaenda BSS kwamba asishinde. Kila mtu anakuwa na lengo la kushinda, achukue zile hela. Maana ukishinda inakuongezea wigo wa watu wengi zaidi kutokana kwa yani tofauti na mtu ambaye hajashinda. Kwanza nafanya muziki na pia nahisi nafanya muziki ambao tofauti. Muziki ambao haupo nao mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo nahitaji wa Tanzania, niko nao mimi tu. Kwa hiyo nahitaji wa Tanzania waupate, maana muziki ambao wanausikia kila siku ni ule ule tu, hamna vitu vipya. Kwa hiyo vijana wenye vitu vipya tupo mtaani wengi. Kwa hiyo tunapambana ili watu waweze kutuona.
pesa.
Kwanza uandishi. Uandishi unakuwa ni mpya tofauti na watu ambao washatangulia. Pia melodies, style za muziki. Bongo Flava hii sema inakuwa ina style nyingi. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Melody ambazo zipo sasa hivi huko mjini ni zile zile tu. Kwa hiyo tukipata nafasi hapa vijana ambao hatujapata nafasi, tutakuwa na vitu vipya na imani, yani tutakuwa tofauti. Maana yes.
Sawa.
Usijezidisha mapenzi nitapagawa, kwako napona bila ya dawa, minakuchapa fimbo, naitikia wito, nimenasa kwa urimbo, wimbo, na kuimbia wimbo, napenda unavyo bend down, bend down pozi, penzi lako lanivuruga vuruga, umenivuruga vuruga, umeniweza umenivuruga vuruga, unanivuruga vuruga, mama we vuruga vuruga. Mimi kitu ambacho kinanikera kitu kimoja. Kabla sijaanza kufanya nanili muziki wangu mwenyewe nilikuwa nafanya cover. Unajua yani kwa wenzetu huko nje, kwa msanii kufanya nyimbo yako ina kairudia kufanya cover ni kitu kikubwa yani.
Mimi nilianza kufanya cover hizi, unakuta nafanya cover ya msanii fulani, naimba fresh kabisa, naenda natafuta kamera, na shoot, naingia studio, sometimes natoa hela kidogo ya umeme, naimba nyimbo ya mtu, kumbuka sio nyimbo yangu. Afu baada ya hapo na posti kwenye Instagram yangu, na mtagi mwenye nyimbo. Mwenye nyimbo atakuja, atachukua ile clip, afu ataenda kuposti kule, na kaenda kuposti kule, yani hakupi heshima, kumaanisha kwamba hata kukutagi pale kwamba nyimbo kaimba huyu jamaa. Kwa unakuta pale kwenye comment pale wanakuja Watanzania wanaanza kuuliza huyu nani huyu, mbona jamaa yuko vizuri sana. Kwa unakuta mimi ambaye nimefanya kazi ya kukalili nyimbo yako, nimeenda studio, nimetafuta kamera, nimerekodi, nakuja tena pale kwenye Instagram yako Star, naanza tena kujitambulisha, nyimbo nimeimba mimi. Yani natafuta comment ya kila Mtanzania ambaye kauliza huyu nani, mimi naanza kumjibu nimeimba mimi hapo. Kwa unakuta haipendezi.
Ni kama watu hawakuelewi.
Kwa yani hivyo, yani ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuzi. Unakuta nimeimba cover za wasanii wengi sana. Ila mwisho wa siku nikaona ni ujinga.
Kweli kweli.
Yani unakuta mtu anakusupport, anapost tu nyimbo afu ni mention basi pale, ni tag pale watu wanione. Sometimes inanisaidia mimi hapa watu kunifollow, kuniona, ili na mimi siku nikiachia kazi yangu iwe rahisi watu kuipata. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi kilikuwa kinanikera sana. Wasanii ambao wana support ni wakubwa ni wachache sana. Kama ambayo nilifanya kale ambayo ilienda sana, ile nyimbo ya Omari Nyembo ya inaitwa Ni Wewe, ya nilifanya hiyo. Nikafanya cover ya nanili ya Jux, In Case You Don't Know. Nikafanya cover ya Tetema kipindi nyimbo imetoka, nikafanya nyingi tu, yaani mpaka zingine nasahau. Sema kuna zile zingine pia ambazo nafanya mwenyewe nyumbani, naweka kamera pale, nashika gita, napiga. Uta nyimbo imetoka saa 10 saa 10 jioni, mimi saa 12 nishaimeza verse, afu na post kwenye Instagram. Yaani kama na support ili na mimi nipate followers. Unakuta msanii anachukua ile cover anapost, afu yani hata hakutagi pale. Kwa ni kitu ambacho mimi kilikuwa kinanikera sana. Nyimbo ambayo nilifanya na naingia kambini ilikuwa ni nyimbo moja ya Oliver Mtukudzi inaitwa Todi, nilifanya ile.
Okay. Sasa si
Niliimba nyimbo moja ya mzee ila sasa hivi ashafariki, anaitwa Oliver Mtukudzi, nyimbo inaitwa Todi.
Zinwalanza sei kuchengeta rufu mu maboko kani winawo utachiwana. Zinwalanza sei kulela rufu mu maboko kani winawo utachiwana. Baba baba tabamolele pasinararamo kani winawo utachiwana. Baba batumbuka pamolele pasina lalamo kani winawo utachiwana. Oh, todi senzen, what shall we do tingadi senzinja? What shall we do? Oh, todi senzen.
Kwanza mziki wa Tanzania mgumu kwanza. Isitoshe mimi hapa sina usimamizi ambao unaniangalia kwa namna moja ama nyingine kwenye mziki wangu. Naona katika upande wa kurekodi nyimbo, kutengeneza video kidogo inakuwa ngumu. Unaona? Ila mimi napambana hivyo hivyo kwa uwezo wangu mwenyewe, najitahidi nafanya kile ambacho kitakuwa rahisi kwa upande wangu. Kwa hiyo hapo kwenye changamoto, kwanza Watanzania wanapenda mziki mzuri. Kwa mimi kitu ambacho najitahidi ni kutengeneza kitu kizuri. Ni bora nikakata miaka 3 bila kuachia nyimbo ya pili baada ya hii vuruga, ili tu nitengeneze kitu kizuri. Unaona, kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiangalia sana ni kitu kizuri. Mimi na imani nikifanya kitu kizuri, ugumu utakuwepo, ila hautakuwa ugumu kivile kama nikifanya kazi mbaya, producer mbaya, director mbaya. Ugumu utakuwa ni mgumu zaidi ugumu. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi nakifanya ni kutengeneza kazi nzuri ya kurekodi kwa producer mkali, Kurekodi video kwa director mkali. Kidogo ugumu utakuwa mtu akiangalia nyimbo anasema ya huyu jamaa yupo serious na muziki. Kwa inakuwa ni rahisi kusupport. Kwa hiyo nikifanya hivyo vitu na imani kidogo itanisaidia. Yeah.
Ukiwa wakati unaingia
Msanii ambaye nawishi kufanya naye kazi, wapo wengi, wapo wengi sana. Najua ni ngumu kuwapata wengine. Yeah. Kutokana na level ambayo nipo. Kuna FDQ ni mtu ambaye napenda uimbaji wake. Yeah, kuna Country Boy napenda flow zake kwa upande wa kuchana, kwa upande wa kuimba. Kuna Ben Pol, kuna Jux. Yaani wapo wengi yani tunajua hatuwezi kutaja wote. Au tu ni baadhi ya watu ambao wameni inspire kwenye muziki na pia natamani kufanya nao kazi.
Hebu
Nyimbo yangu inaitwa Vuruga. Ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuiachia. Nimeshutia Zanzibar. Director aliyotengeneza hiyo kazi anaitwa Joma Anskana Bland, na audio imerekodiwa kwa Aba. Aba katengeneza beats, pia kuna vitu ka people pale kaongezea. Yeah. Mwimbaji ni mimi mwenyewe KIDABOMA, na pia mwandishi ni mimi mwenyewe.
Kidaboma. Nyimbo
Nyimbo inaitwa Vuruga.
inapatikana
Nyimbo inapatikana YouTube, inapatikana pale ukiandika KIDABOMA Vuruga unaipata. Pia unaweza kuipata audio kwenye SoundCloud, unaipata pia audio kwenye Audiomack, ndio platform ambazo nimeweka. Yeah.
au umemilishaje?
Kuna njia nyingi za kumuaminisha producer. Kuna watu wengine wanatumia hela. Unajua mtu producer ukimpa hela, mimi nikija hata naimba vibaya yani. Yaani sijui kuimba, nikimwekea hapo milioni 3, milioni 5 hawezi kuchomoa. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, unaweza kaenda kwa producer ukawa hauna hela, ila una hela kidogo tu ya kukupoza. Uwezo wako utakubeba. Kwa mimi kitu ambacho kimenibeba sio hela, ni uwezo tu. Nimefika pale nikaongea naye brother hivi na hivi, usumbufu kidogo unakuwepo, wewe njoo kesho, njoo hivi, yeah. Ila mwisho wa siku tumefanya kazi. Nimempa hela, sio nimefanya kazi bure kwamba ile bure bure. Nimempa hela, sema ndio sijampa ile hela ambayo inatakiwa kulipa. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nasema uwezo umenibeba. Yes.
Okay, sawa. Wage wa Tanzania basi waambie wanakaribisha, waambie wakusapoti na.
Yeah, msisahau kwenda pale YouTube pale mka subscribe channel yangu. Napatikana pia Instagram kwa jina la Kidaboma underscore. Pia natumia Facebook Kendrick Pascal KIDABOMA. Ya, ni support wa Tanzania bwana, ndio kijana mpya ni kabisa kwenye mziki, nimekuja mnipe support nini. Yeah.